Yana ikapatikana hicho ni vita haswa, umeelewa? Ikapatikana hicho. Kwa hiyo ninachowaomba cha kwanza, kama mlivyokusudia mtimize yale ambayo mmeyakusudia, umeelewa?
Kabisa.
Kwa sababu mheshimiwa, mimi baada ya hapa nitakuomba niondoke, kuna kazi nyingine ya kufanya, kwa hiyo nataka nimalizie mengine.
Ya kufanya sawa sawa. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Kitu cha pili, ushirikiano, yaani kikundi mwende kama kikundi,
Sawa sawa.
umeelewa? Ili yale malengo mlioyapanga yafikiwe. Hapo itakuja na marejesho, umeelewa? Lakini mwasikilize wataalamu, maelekezo, umeelewa? Kitu kingine ambacho nataka nikiongee, mheshimiwa diwani, kwa vikundi vyetu tutakuwa na master plan ya nani ya utekelezaji.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwanza kutakuwa na mafunzo, then kutakuwa na utekelezaji wa mradi na mwisho kutakuwa na nani, ufuatiliaji ambao na nyie viongozi mtakuwepo.
Ndio. Ufuatiliaji. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nani mufuatilie hivyo na viongozi watafuatilia, lakini katika vikundi vyetu tutashindanisha. Sawa. Tutataka tupate kikundi bora katika mambo yote, kuanzia marejesho, kuanzia kufika pale kwenye mradi, kushirikiana kuhusu uzalishaji, tunataka tupate kikundi bora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutawaletea karatasi inaonekana kwamba hizo marks unazipata kwenye kitu gani.
Gani? Sawa sawa.
Kwa hiyo mnapofanya miradi yenu mzingatie hivyo vitu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona naona mmekunyanata hivi, ni baridi ya Dar es Salaam? Au hamuamini amini kwamba inawezekana? Wazo oye! Wazo oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tena kukutana asubuhi ya leo. Ilikuwa ni siku ambayo kwa kweli kwa tunaisubiria, kama alivyosema mkuu wangu wa idara, kwa kweli nilikuwa namsumbua sana. Na mimi nimshukuru sana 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 kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anafanya. Naomba tumpigie makofi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anafanya. Jana walikuwa wako kule Mbezi Juu. Akaniambia diwani, nilikuwa nikimsumbua maana nyinyi mlikuwa mnanipigia simu sana. Maana mnajua awamu ya kwanza nilipita kuwaelezea juu ya hii mikopo, si ndio? Kule kwenye vikundi vyenu niliwafuata kule kuona kinachoendelea. Na nikawaambia ndani ya wiki mbili mtaitwa na fedha zitaingia. Na ni kweli zikawa zimeingia kwenye account. Si zimeingia? Lakini baadaye mkienda kutoa zimepigwa pin. Ufunguo hakuna. Sasa ikabidi simu zirudi kwangu. Diwani vipi? Nikawasiliana na wanaohusika wakaniambia bwana, sasa hivi tunataka tuone matokeo ya kile ambacho Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anakipigania. Tunataka tuone ile mikopo inapotoka, kama alivyokuwa anasema mkuu wa idara, tufuatilie matokeo halisi tuyaone. Kama tumewapa watu kwa ajili ya ufugaji, tuone kweli tija ya ile mikopo. Kwa hiyo akaniambia Mheshimiwa Diwani, usiwe na wasiwasi. Tunaandaa mafunzo, tutashirikiana na wenzetu wa NMB Foundation pamoja na taasisi ya ITA. Tutakuja huko tuwape mafunzo waelewe, tuwape mbinu za ufugaji, wafanyeje wale vifaranga wasije wakafa, mbinu za masoko ili waweze kufuga kwa faida. Kwa kweli mimi walivyoniambia vile nikawaambia karibuni sana, ni jambo jema, na mimi nataka kuona wananchi wangu wa kata ya Wazo wanainuka kiuchumi. Kwa hiyo ndugu zangu, mafunzo haya ni muhimu. Nimshukuru sana mkuu wa idara, niwashukuru sana ndugu zetu wa NMB Foundation. Na mimi kwa kweli ndugu hao wataendelea kushirikiana sana. Tuendelee kushirikiana na vikundi vingi zaidi ya 500 ambavyo bado viko kwenye foleni ya kuhitaji mikopo. Kwa hiyo nadhani nitakachofanya, tutaandaa kongamano kubwa mje tuwape hiyo elimu, tuone na fursa zilizopo NMB. Wakati tunapambana za serikali, tunapambana pia na fursa zingine zilizoko kwenye taasisi zingine ili tuweze kuinuka kiuchumi. Mimi ambacho niwaombeni, mafunzo haya ni muhimu sana ndugu zangu. Na jana wakati napiga simu baada ya afisa maendeleo kuwapigieni simu, nilichukua mimi mwenyewe tena ile kabrashi nikawapigia simu viongozi wenu kusisitiza hakikisheni mnakuja wote na muje na sehemu ya kuandika. Wale tunaweza kuandika, uje na daftari na kalamu, maana nilijua hili ni darasa la kutosha ili mkitoka hapa mkayafanyie kazi. Na mimi ni mwahidi mkuu wa idara kama alivyosema, mkimaliza ya mafunzo na hizo hela mmepewa, baada ya mwezi mmoja miezi miwili nitapita tena kwenye hivyo vikundi. Maana nilipita nikakagua mabanda yalivyo, nikaona hali ilivyo, na nikamwambia baada ya miezi miwili mitatu nitapita tena na timu yangu mimi mwenyewe kukagua kuona hali inaendelea namna gani. Na kama nilivyowaambia, mkifanya vizuri kwenye hilo, kama mmepewa milioni 10, mtanishawishi kama diwani niwaombee milioni 20. Mmepewa milioni 50, mnishawishi niwaombee milioni 100, kwa sababu tumeona matokeo ya kile ambacho Tumewapeni. Kwa hiyo ninachowaomba, haya mafunzo mkayafanyie kazi, mkayatendee haki, taratibu zote ambazo wamewapeni za marejesho mkazifanyie kazi vizuri, ili tuweze kwenda mbele na mbele zaidi. Lakini pia kazi hii ambayo tunaifanya, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Kwa kazi kubwa na nzuri. Haya tunayofanya ni maelekezo yake. Anataka kuwainua wananchi wake kiuchumi, na sisi wasaidizi wake huku chini kazi yetu ni kutekeleza. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Leo tuko hapa Salasala ndani ya kata ya Wazo kwenye mafunzo ya vikundi takribani 4 ambavyo vimepewa mikopo ya zaidi ya milioni 70 ndani ya kata hii moja ya Wazo kwa ajili ya ufugaji wa kuku na shughuli zingine za kiuchumi. Tuko hapa kupata haya mafunzo ili hizi fedha zikaoneshe tija ya kile ambacho mmekikusudia. Lakini pia nishukuru sana Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, mkurugenzi mstahiki meya ndugu yangu Songoro Mnyonge na timu nzima ya utendaji ya Manispaa ya Kinondoni kwa kulitia agizo la Mheshimiwa Rais. Maana hizi fedha wangeweza wakazipeleka kujenga madarasa, hizi fedha wangezipeleka kwenda kununua madawati, wangezipeleka kwenda kuchimba vyoo kwenye shule zetu. Tuna changamoto nyingi, lakini kwa sababu ya kutii maagizo ya Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imetenga 10% na wamekuwa waaminifu, wamezifikisha hizi fedha. Na mimi kama diwani ni shahidi na wananchi wako hapa ya kwamba Manispaa ya Kinondoni imeamua kulitii agizo la Mheshimiwa Rais, wametoa hizo fedha, lakini hawajaishia tu kutoa fedha, wametuma wataalamu wote wa idara ya kilimo, idara ya uvuvi na mifugo, wote wako hapa kuongea na wananchi, kuwafundisha ili hizi fedha ziweze kuzaa matunda. Jamani, nani kama Mama Samia? Kwa hiyo kwa kweli mimi natoa shukrani hizo za dhati na niseme karibuni sana wataalamu wetu ndani ya kata ya Wazo, mkuu wa idara na timu yako, karibuni. Mimi tuko pamoja, tutashirikiana. Nimkaribishe ndugu yangu kutoka NMB Foundation, na kwa kweli niseme NMB wamekuwa wadau wakubwa sana, tumekuwa tunashirikiana nao sana ndani ya kata ya Wazo. Wamekuwa wakitusaidia si tu kwenye vikundi kama hivi, lakini hata madawati shuleni, kwenye zahanati zetu tunapokuwa na changamoto mbalimbali wamekuwa wanatusaidia. Kwa hiyo kwa kweli NMB mimi nitoe shukrani na zifike pia kwa mkurugenzi mtendaji wa NMB kwamba ndani ya kata ya Wazo tunashukuru kwa ushirikiano wenu na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na NMB Foundation kwa ajili ya kuwainua kiuchumi wananchi wetu na kuhakikisha kwamba zile huduma ambazo NMB Foundation wanatoa na NMB Bank kwa ujumla zinawafikia wananchi wetu na tunaendelea kushirikiana. Basi baada ya kusema hivyo, mimi nitamke rasmi ya kwamba mafunzo yetu nimeyafungua rasmi. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana, nashukuru sana. Na nimeambiwa baada ya kuyafungua nimkaribishe ndugu yetu kutoka NMB Foundation, ataendelea, tusikilize kwa makini, atatupa alichonacho na hata kama kuna maswali tutauliza ili tukitoka hapa tuwe tumeshiba na yale ambayo wamekuja kwa ajili yetu. Ndugu yangu, karibu uongee na wanavikundi ndani ya kata yetu ya Wazo. Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Kitengo chetu kinaitwa NMB Foundation. NMB Foundation kazi yake kubwa ni kufanya mafunzo kwenye vikundi, vyama vya ushirika pamoja na skimu za umwagiliaji. Lengo la mafunzo kuvifanya vikundi viwe imara, viwe endelevu, lakini viweze kukopesheka. Vile ambavyo vimeshakopesheka vione namna gani vinaweza vikasimamia na kuendesha mikopo. Mafunzo yetu sisi ni bure, hayana gharama yoyote. Ni utayari wa kikundi husika kwa ajili ya kupata mafunzo hayo. Kwa hiyo tukipanga ratiba tunakuja kufundisha.
Safi sana.
Jamani, leka vizuri eh?
Sawa sana.
Hamnilipi kitu chochote. Maana benki inanilipia mikula, inanilipia mikulala, kama ni usafiri na kila kitu. Mradi nifike kwenye vikundi ili tuendelee kuwawezesha watu waendelee kupata mafunzo mbalimbali.
Safi sana.
Na tunafanya mafunzo katika mambo ya ushirika, mambo ya uongozi. Katika uongozi tunaangalia nini maana ya uongozi, kiongozi ni nani, majukumu mbalimbali ya viongozi. Tunaangalia haki ya mwanachama, wajibu wa mwanachama, namna ya kutatua migogoro mbalimbali, yote tunafundisha. Lakini tunafundisha katika swala zima la utunzaji wa kumbukumbu za fedha, mambo ya kuandaa mpango wa biashara,
Mwenyekiti, umesharejea?
Karibu.
masoko pamoja na usimamizi na uendeshaji wa mikopo.
Karibu sana. Umerejea?
Lakini kwa leo, kwa sababu nyinyi mko katika nani, tulisema tutakuja kufundishana kwenye utunzaji wa kumbukumbu za fedha pamoja na mambo ya mikopo.
Aise, pole. Tumekuletea wanavikundi wako hapa.
Jamani, leka vizuri eh? Kwa sababu mikopo ndio kitu ambacho tunatakiwa tukijue.
Sawa, nikiwa nataka kutoka nitakushtua tuongee pale.
Changamoto kubwa ambayo tunayo ni swala zima la fedha. Jamani, leka vizuri eh? Swala zima la, tunasema binadamu wote huwa tuna kichaa cha fedha.
La fedha.
Jamani, leka vizuri eh? Binadamu wote tuna kichaa cha, usipokuwa na hela unakuwa na mipango mizuri sana.
Cha fedha.
Lakini ukishapata hela wakati mwingine mipango ile huitekelezi. Tunahamishaga malengo, hatupeleki kule tulikotarajia kupeleka. Sasa tusipopata elimu ya fedha, maana yake inatuletea changamoto kubwa kuipeleka fedha sehemu husika.
Kwa tutakuja tufundishane, ingawa kwa muda mfupi, lakini tunataka tufundishe vitu vya msingi ili tuweze kuelewa kwa kipindi hiki cha mwanzo, lakini itakuwa ni elimu endelevu. Tutatafuta muda mwingine kuja kuendelea kufundisha vitu vingine vya msingi ili tuweze kuelewa namna gani tunabidi tuviendeshe vitu vyetu tufikie katika yale malengo ambayo tumekusudia.
Malengo.
Jamani, eleka vizuri?
Safi sana. Safi sana.
Nyinyi ni wafugaji, si ndio? Tena wa kuku.
Mm.
Hivi kuku anatamia mayai kwa muda siku ngapi? 21, si ndio? Baada ya siku 21 kinatokea nini? Vifaranga. Je, kifaranga kinatoka chenyewe au mama anasaidia kutoboa? Eh? Wengine hawajui. Si ndio jamani? Mama huwa anasaidia au mama akisha atamia siku 21 kifaranga kinatoka chenyewe kwenye yai. Ni sawa sawa na sisi. Serikali imejitahidi kwa nafasi yake, mmeweza kupata mikopo. Mikopo iende katumike kwenye malengo yaliyokusudiwa. Maana nyinyi ndio mtoke kwenye yai.
Sawa sawa.
Jamani, naeleka vizuri?
Sawa sawa.
Atakayebakia maana yake anakuwa yai visa. Hivi naeleka vizuri?
Mm.
Maana yake kila kitu kimefanyika kwa nafasi zake. Lakini sisi tukishindwa kutoka, maana yake tunaambia kubakia. Tunapobakia maana yake ni yai visa, lile yai iliyoshindwa kujitoboa na kutoka sinakuwa ni visa. Maana yake wewe sasa utakuwa yai visa kwa sababu umeshindwa kutoka, kwa sababu kila kitu umepewa.
Mm.
Jamani, naeleka vizuri?
Sawa sawa.
Kwa sasa tunapokuja kufundishana, kwanza katika swala zima na tujue utunzaji wa kumbukumbu za fedha, kwa sababu ndio itatusaidia sisi kuweza kujua misingi gani inabidi tuifanye baadaye katika swala zima la usimamizi na uendeshaji wa mikopo. Naeleka vizuri?
Sawa sawa.
Hivi nyinyi mnajua utunzaji wa kumbukumbu ni nini? Anayefahamu? Mtu anayefahamu mmoja wapo. Utunzaji wa kumbukumbu ni nini? Au vitu vipya? Mnatunza kumbukumbu? Hamtunzi kumbukumbu nyinyi.
Tunatunza.
Eh? Mama, unatunza kumbukumbu za nini?
Asante. Kwa jina naitwa Denise Chanike Kitundu, mwenyekiti wa kikundi cha Upendo. Natunza kumbukumbu za biashara zangu ambazo nafanya kama mjasiriamali.
Lakini hatunzi kumbukumbu. Jamani, mnanielewa vizuri?
Mm.
Hatunzi kumbukumbu kwa sababu hela ananiombaga mimi. Sasa baba anaomba 40,000 nataka nipitishe trekta, mimi nampa, lakini mimi naandika. Baba anaomba hela sio kupalizi, dawa za magugu na kila kitu. Nikaja kugundua kwenye eka yake moja nimetumia 600,000. Yeye si hana kumbukumbu. Alipokuja kuvuna eka moja akapata gunia 10. Alijiona amepata gunia nyingi.
Nyingi.
Lakini kipindi cha mavuno kama hiki gunia inazoga 50,000 mpaka 60,000. Tufanye tu 60,000. Gunia 10 shilingi ngapi? 600,000. Na mimi nimetumia 600,000. Je, hapo kuna faida kuna hasara? Jamaa, leka vizuri. Yeye kwa sababu hakuweka kumbukumbu aliona gunia nyingi. Ni bora ningechukua ile 600,000 ningeenda kununua magunia mpunga nimpelekee nyumbani kuliko muda wa miezi 6, 4, 5 yeye kuitumia shambani, kwa sababu mpoteza muda alafu hakuna faida ambayo amepata. Ndicho tunachokifanya, tunafanya kilimo cha mazoea. Jamaa, leka vizuri.
Mm.
Hata shughuli zetu tunazozifanya za ufugaji wakati mwingine tunafanya kwa mazoea. Hatufanyi tathmini zilizokuwa sahihi kwa sababu hatuna utunzaji sahihi wa kumbukumbu ambazo zinatusaidia sisi kuweza kujua je, hapa kitu gani kinaenda, uelekeo wa mapato na matumizi yako.
Mm.
Jamaa, leka vizuri.
Mm.
Kwa tunapozungumzia kumbukumbu maana yake ni nini? Kumbukumbu ni nyenzo yoyote inayokusaidia wewe uweze kukumbuka. Yaani utapoandika kitu chochote sehemu yoyote ambayo tunataka kuweza kukumbuka, hiyo ni kumbukumbu. Jamaa, leka vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta kuna sehemu nyingi za kusaidia kuweza kutunza kumbukumbu. Maana kuna madaftari, kuna nini, siku hizi kuna simu, kwenye simu kunaweka kwenye iCloud na sehemu nyingi nyingi. Si ndio jamani?
Mm.
Lakini zamani wazee wetu walikuwa wanatumia michoro mapangoni kuweka kumbukumbu zao. Jamani, leka vizuri.
Mm.
Unakuta wamishonari walikuwa wanakuja huku wanaanzisha makanisa au mahospitali. Zile pia zilikuwa ni kumbukumbu zao kwamba sehemu fulani tulifika tukaanzisha kitu fulani, na kuna vitu vyao vingine vinafanya kwamba ili waweze kufika sehemu fulani, wanajua kuna shule fulani tulianzisha au kuna hospitali fulani tulianzisha.
Mm.
Ni vitu ambavyo waliviweka ili viweze kuwasaidia wao kukumbuka kwamba sehemu fulani waliweza kufanyaje kufika.
Sawa sawa. Wewe kufika.
Je, sisi vitu gani tunaviweka ili visaidie kuweza hapa kufika? Jamani, leka vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tunapoangalia kumbukumbu, kumbukumbu ni muhimu. Umuhimu wake kwa sababu unatusaidia kujua uelekeo wa mapato na matumizi. Wewe ili kujua mapato yako na matumizi yako, maana usipotunza kumbukumbu huwezi kujua uelekeo wa mapato na matumizi. Lakini pia kumbukumbu zinakusaidia kuweza kujua kwamba vile vitu ambavyo havina risiti ukiandika, maana yake zitakusaidia kuweza kukumbuka kwa sababu inakusaidia katika mazingira hayo. Lakini pia kumbukumbu zinatusaidia sisi taasisi mbalimbali za ndani na za nje kuona namna gani zinaweza zikafanya kazi na nyinyi. Kwa mfano sisi taasisi za fedha tunaweza tukatumia kumbukumbu zenu kuweza kuwapa mikopo kulingana na Kila ambacho mmekiomba kupitia maandiko yenu. Maana yake sasa wakati mwingine mnatuandikia maandiko hayana uhalisia kwa sababu hamweki kumbukumbu zilizokuwa halisi. Mnakuja kuomba mikopo, unahitaji mkopo 300,000, kule unatuandikia kumbukumbu labda 500,000. Tukakupa mkopo 500,000, utashindwa kurejesha kwa sababu hauna gharama halisi za uzalishaji.
Ongezeka.
Yanaongezeka. Kwa sababu mimi kwa siku asubuhi tu nikitokea na kunywa chai, na kunywa supu. Sio chai ya kawaida. Hivi unanielewa? Supu shilingi 3,000. Nimeenda kula mchana, chakula cha mchana 5,000. Nimekunywa na maji 6,000. Ukijumlisha hapo shilingi ngapi? 9,000, si ndio? Nimeenda kula jioni shilingi 5,000. Nimemwagilia na moyo bia 2, 3,000, 8,000. Nikijumlisha kwenye 9,000, 16,000, si ndio? Jumlisha kwa wiki na shilingi ngapi? Hivi mnanielewa vizuri eh? Kwa unakuta mimi kwa wiki natumia karibia 150,000, wakati 150,000 kwa mtu mwingine ni mshahara.
Sawa sawa.
Baadaye nikamfuata yule kijana, nikajaribu kumuuliza, hivi unawezaje kuishi ndani ya 150,000? Akaanza kunipigia hesabu. Akaniambia mimi ninachokifanya kabla hapa bei hazijapanda ilikuwepo. Maana yake alikuwa ananiambia mimi nanunua mchele kilo 10. Kilo shilingi ngapi? 2000. Kilo 10 shilingi ngapi? 20. Nanunua unga kilo 10 1200 shilingi ngapi? 12,000. Ukijumlisha 32,000, si ndio? Anambia nanunua maharage kilo 5. Nanunua dagaa. Nanunua mafuta, chumvi, vile vitu vya msingi. Hata shilingi 60,000 haijafika. Hivi mnaelewa vizuri? Anaambia nachukua shilingi 20,000 naweka nampa mama kwa ajili ya kubadilisha mboga za majani, chainizi, nini na kila kitu na mchicha. Maana yake kwamba naweza nikaishi ndani ya mwezi mzima kupitia kile ambacho nimekiweka. Maana yake ana budget kulingana na kile anachokipata. Jamani, eleweka vizuri? Sasa usipokuwa na kumbukumbu na kuweka bajeti yako, wakati mwingine huwezi kuishi ndani ya bajeti yako.
Sawa sawa.
Na unatakiwa utengeneze bajeti ambayo itakusaidia uweze kuishi kulingana na kile kipato ambacho unacho, usiishi ndani ya kipato chako. Baadaye alinifundisha kitu. Mimi ndo nikaanza kuandika kila kitu ninachokifanya. Hata nikikupa wewe hapa shilingi 500, nitaandika nilikupa shilingi 500. Nimepanda daladala hapo labda shilingi 600, nitaandika nilipanda daladala shilingi 600 ili niweze kujua matumizi yangu mengi yako sehemu gani. Ndani ya yale matumizi ndipo nitaandaa bajeti kwamba kuona kulingana na kipato changu, kwa sababu matumizi yangu yako hivi na hivi, kwa hiyo nitaandaa bajeti kulingana na kile ambacho nimekiandika. Usipotunza kumbukumbu hizo, huwezi kuandaa mpango wowote ambao unaweza ukaufanyia maendeleo yako. Jamani, eleweka vizuri?
Hongera sana. Safi sana.
Naeleweka eh?
Safi sana.
Kwa sasa tunaona kwamba tunakuja kuwafundisha nyie umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu kwa sababu zitawasaidia kuweza kufanya tathmini zilizokuwa halisi kupitia shughuli zenu mnazozifanya, lakini hata pia shughuli zenu za kifedha.
Salama za kwenu. Mnaendelea salama, mnaendelea salama eh? Asante sana. Karibu sana.
Kwa sababu kuna kanuni moja ya fedha ambayo tunazungumzia ya 50, 30, 20. Maanake fedha yako yoyote unayoipata igawanye kwenye mafungu matatu.
Aya.
Fungu la kwanza, fungu la matumizi, needs, mahitaji ambayo yapo ya kila siku. Maana yake mfano wewe umepata shilingi 10,000. Katika 10,000 igawanye mafungu matatu, maana yake shilingi 5,000 utafanyia matumizi. Shilingi 3,000 unaweka kwa ajili ya uwekezaji na shilingi 2,000 ni kwa ajili ya akiba. Hivi naeleweka vizuri? Hela yoyote unayoipata gawanye mafungu mangapi? 50, 30, 20. Maana yake hiyo ya 50, maana yake asilimia 50 unafanya matumizi. Asilimia 30 unaweka kwa ajili ya uwekezaji na asilimia 20 kwa ajili ya akiba.
Sawa sawa.
Sasa hapo kuna tofauti kati ya uwekezaji na akiba. Vinaweza kuwa vinafanana, lakini tofauti yake kwamba uwekezaji ni kitu ambacho unakiwekeza baadaye kinakupa faida. Akiba ni kitu unachokiweka ambacho hakikupi faida yoyote, unaweka kwa ajili ya matumizi mengine ya baadaye.
Baadaye.
Hivi naeleweka vizuri? Mfano umenunua shamba 200,000, si ndio? Shamba lile ukaliuza 200,000. Huo ni uwekezaji au ni akiba? Akiba, si ndio jamani? Lakini ukachukua shamba lile ukaliuza, umenunua 200,000 ukaliuza 205,000. Hapo ni nini? Jamani, naeleweka vizuri? Tofauti yake umeona? Lakini ukichukua pesa kwa mfano sisi benki kule tuna akaunti ambazo hazina makato, unaweka pesa yako benki lakini haizalishwi. Maana yake umeweka akiba. Lakini kuna akaunti nyingine ambazo ukiweka pesa yako baada ya muda unakuta fedha imeongezeka, pale umeweka uwekezaji. Jamani, naeleweka vizuri? Kwa tujifunze katika misingi hiyo, maana yake kwamba kwa fedha zetu tunazozipata tujue namna gani tunaweza tukagawanya katika mafungu matatu ya mahitaji, uwekezaji pamoja na nini? Na akiba. Na unapoweka akiba uwe na nidhamu ya ile akiba ambayo unaiweka. Huwa tuna tabia kwamba mfano mimi na akaunti ya mtoto, nakatwa hela yangu kwenye mshahara moja kwa moja inaingia kwenye akaunti ya mtoto. Lakini ikitokea nimefulia Naenda kuangalia kwenye akaunti ya mtoto ina shilingi ngapi. Nataka niitoe nikafanyie matumizi mengine.
Mm.
Sasa nisipokuwa na nidhamu ya fedha ya ile akiba nilipo, sitaweza kufanikiwa katika malengo niliyojiwekea.
Sawa sawa.
Jamani, naeleweka vizuri? Na hivi napewa muda gani? Nabakiza dakika ngapi? Maana inabidi nikimbie. Bado dakika ngapi? Sawa. Tuendelee, tunaenda na vipindi vingine. Tunaenda na vipindi vingine. Sawa jamani? Kwa hiyo sasa kwenye vikundi wakati mwingine tunatakiwa utunzaji wa kumbukumbu za fedha, tuwe na vitabu vya msingi ambavyo vitatusaidia katika swala zima la vikundi vyetu kujua utunzaji wa kumbukumbu za fedha. Saizi vikundi vyetu vingi ni vigeni, si ndio?
Mm.
Vipya vipya vimeanzishwa, vimekuja kuchukua mikopo, lakini bado haina misingi ya uendeshaji. Mnatumia makaunta buku, si ndio? Lakini inabidi tupate vitabu vya kumbukumbu ya fedha. Mfano, kitabu cha kwanza, stakabadhi ya fedha. Stakabadhi ya fedha ni kitabu gani? Maana yake tunazungumzia receipt book. Ni kitabu ambacho fedha zote zinazopokelewa zitabidi mtu apewe stakabadhi. Na hiyo stakabadhi inatakiwa ina nini? Inatakiwa liwe na jina ya wewe ambao umetoa fedha yako. Kwa mfano mimi Tobias Mkamate nimetoa fedha, itaandikwa Tobias Wenceslaus Mkamate, majina yangu matatu. Iandikwe sababu ya fedha ile imetolewa kwa sababu gani? Kama ni hisa, kama ni mchango, iandikwe. Iandikwe kwa tarakimu na kwa maneno. Lakini iwe na saini ya mpokeaji. Manake mpokeaji akiweka saini yake anaweza kuweka na muhuri kuonyesha kwamba fedha hii alipokea. Jamani, leka vizuri.
Mm. Mm.
Lakini kitabu cha pili tunazungumzia hati ya malipo. Hati ya malipo manake kama kikundi kinafanya malipo, manake nyinyi mnaweza kama mmechukua fedha kwa kikundi, si ndio? Labda kuna mtu mmeingia nao ubia, akawa analetea labda vifaranga na kikundi kinatakiwa kumlipa, maana yake inabidi mfuate utaratibu wa malipo. Mtu yule alete kiambatanisho cha kuonyesha kwamba amefanya shughuli fulani, na sisi tutamlipa kulingana na shughuli aliyoifanya. Kwa hati ya malipo itakuwa na jina la mlipwaji, sababu ya kulipwa fedha hiyo, kiasi cha kulipwa, pamoja na saini tatu: saini ya mlipaji, saini ya mlipwaji na saini ya muidhinishaji. Jamani, leka vizuri.
Mm.
Tutakuja kufundishana vizuri huko mbele hivyo vitabu vinafanyika kazi namna gani. Maana kila kikundi kiona hivyo vitabu tutakuja kuwafundisha. Sawa jamani?
Mm.
Namna gani vinajazwa na namna gani vinatumika katika kufanya vikundi vyenu viweze kwenda mbele. Lakini kitabu kingine ni daftari la fedha. Daftari la fedha linaweka kumbukumbu za fedha, fedha iliyoingia na fedha iliyotoka kila siku. Maana kama fedha iliingia na fedha ilitoka kila siku, lazima iweke kwenye daftari la fedha ambapo tunasema cash book. Jamani, leka vizuri. Lakini pia tuna leja. Leja ni kitabu ambacho kinaonyesha fedha zako za mwaka mzima, taarifa zako za mwaka mzima za fedha. Kama fedha iliingia, fedha ilitoka na madeni pia yote yataingia kwenye nini? Kwenye leja. Tuko chini ya maendeleo ya jamii, lakini tunataka kwamba kumbukumbu za msingi viweze kutumika kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za fedha. Jamani, leka vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na fedha yoyote lazima ifuate utaratibu. Tunasema wakati mwingine fedha tunagaiana mikononi ambapo sio salama. Jamani, unaweza kushangaa umechukua fedha hapa, umefika nyumbani kwako, mwenzio aenda kumtaarifu mtu, kuna mtu leo ana hela.
Mm.
Sawa?
Mm.
Wanakuja watu pale na chamoto usiku. Mko chini ya ulinzi, toeni vitu vyote mlivyokuwa nazo ndani. Hivyo hautatoa hela wewe? Hivi naeleweka vizuri? Kwa hiyo kuna mazingira mengine tunasema fedha zikiwa kwenye akaunti, watu wafungue akaunti, utaratibu utumike, zile fedha zihamishwe kutoka kwenye akaunti ya kikundi ziende kwa mwanachama mmoja mmoja katika usalama. Mwanachama yule atatoa fedha, ataenda kufanyia shughuli zake, maana yake utakuwa katika hali ya usalama daima.
Mm.
Jamani, naeleweka vizuri?
Ni sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tuangalie utaratibu, kwa sababu itatusaidia katika swala zima la mambo ya fedha na kuona kwamba usalama akaunti ya kikundi cha chama, maana yake utoke kwa utaratibu, fedha iandikiwe kwamba sababu gani inatoka, watia saini waende wakatoe fedha zitumike kwenye malengo ya kikundi yaliyotumika. Mnanielewa vizuri jamani?
Mm.
Kwa hiyo tunasema haya yote anakuja kuzungumzia, unapokuja pia uwe na mpango mzuri, maana yake muandae, nafikiri wengine watakuja kufundisha, muandae mipango mizuri ya biashara. Mkiandaa mipango mizuri ya biashara, maana yake itawasaidia pia kuweza kunufaika kupata mikopo kwenye taasisi za fedha na sehemu nyingine, kwa sababu mna mipango mizuri na mipango yote itasababisha mkiwa na utunzaji sahihi wa kumbukumbu.
Tukija tena awamu nyingine, kila mtu hapa yani ana furaha, ana nini, amebadilika. Kwa hiyo mimi siko mbali sana na kaka, masomo yetu yanaendana. Kwa hiyo mimi nitafundisha kidogo sana kwa sababu yeye kashafundisha pati kubwa.
Sawa sawa.
Lakini nilikuwa napenda niwashauri kabla hamjaanza mradi mnaotaka kuanza sasa hivi. Wengine si wafugaji wa muda mrefu, waliokuwa wafugaji tangu mwanzo mikono ambao mlikuwa mnafuga, wafugaji wapya. Kwa hiyo nafikiri kwa vile mko kwenye vikundi vya kata moja, Mtashirikiana wapya na wazamani. Yaani inakuwa kama mtu aliyeenda form 1 unamkuta form 2 anakupokea.
Anamsaidia. Yeah.
Kwa hiyo msaidiane. Alafu lingine, Lulu naomba usimame. Kuna afisa mifugo wa kata yule binti pale. Bado ana nguvu kabisa, ni msichana mdogo. Mtumie ipasavyo.
Sawa sawa.
Kama ninavyofahamu wafugaji wengi wanafundishana, saa nyingine wanadanganyana kwa kutumia uzoefu.
Fundishana, yes.
Lakini kuna vitu vingine ni vya kitaalamu. Kwa mfano upande wa magonjwa ambayo atakuja kufundisha wenzangu, mjitahidi kumtumia sana huyo binti awasaidie. Yaani ukiona changamoto yoyote mchukue namba yake ya simu, mtachukua za kwetu, hata kama ni saa ngapi wewe piga simu, tutawasaidia.
Sawa.
Tunang'ara sasa hivi, tunang'ara kabisa. Kwa hiyo kama mama ameamua kutufanya sisi tuonekane, tusimwangushe. Sawa kabisa. Na mimi naamini wazo hamtatuangusha. Kwa hiyo mpige picha. Baada ya muda mtakuja kutuambia, mimi nilianzia hapa, niko hapa.
Sawa sawa.
Kuna kipindi kwetu kulikuwa na mradi wa mbuzi wa maziwa, waligaiwa wa vikundi na wengine wakagaiwa mmoja mmoja.
Vikundi, sawa sawa.
Kipindi hicho tulikuwa ni manispaa, ilikuwa haijagawanyika, tulikuwa ni Kinondoni mpaka Ubungo. Kuna mama mmoja alipewa mbuzi. Yule mama alikuwa ni yani wa hali ya chini kabisa, lakini alimtunza yule mbuzi, akaa anakamua maziwa anauza.
Ya chini kabisa.
Aliachiwa wajukuu zake ambao wazazi wa hao watoto walifariki. Kwa hiyo tulivyompa yule mbuzi, alikuwa na banda ambalo tulimjengea pia. Lakini tulivyokuwa tunamfuatilia yule bibi, tukaenda awamu nyingine, alikuwa na nyumba ya udongo. Tukaenda tukakuta anajenga nyumba ya matofali kutumia mbuzi.
Safi sana.
Tukaenda awamu nyingine tukakuta ameezeka. Tukaenda awamu nyingine akatuonyesha wajukuu zake ambao amewakuza kutumia maziwa ya mbuzi, wameanza kwenda shule, anawalipia.
Fair.
Kipindi kile walikuwa wanalipa ada, anawalipia ada, wana uniform nzuri na madaftari.
Safi sana.
Kwa hiyo mtashangaa sasa nyinyi ambao mmewezeshwa fedha nyingi ambavyo mtashindwa kusonga mbele.